Nataka niwasalimu mchana wa leo, hamjambo? Na wale mnaonitazama pale mkiwa na salamu ile ingine, asalamu alaikum, na zile salamu zingine, mbarikiwe. Yuko Mungu atakayewatetea, atakayewabariki na kuwapa neema mchana wa leo. Karibu kwa channel ya Dr. Wilson Swahili Channel. Naitwa Dr. Wilson Tayo. Leo nazungumza kwa hii video vitu vya aina kadhaa ambavyo haufai kupokea kwa mtu yeyote, ajapokuwa ameeleza vizuri, amekufunulia sababu gani anapeana. Usivipokee bila maelezo kamili, na maelezo yale baada ya kuyasikia ya kupatia amani katika moyo wako unapopokea. Jambo la kwanza ni ile kitu ambayo inaitwa ring. Ring kwa Kiswahili mnahitaji nyinyi? Pete. Sasa pete ni mojawapo ya vitu ambavyo lazima uwe mwangalifu. Usipokee kwa mtu hivi hivi bila maelezo kamili. Kwa nini unapewa pete? Ni mojawapo ya vitu ambavyo vinatumika sana kufunga watu na kunasa watu roho zao, nafsi zao, na kuharibu mipango mingi ya maisha ya watu. Watu wengi ambao wanafanya lesbians na homosexual, walawiti na washoga na wale wengine wote, wengi wanaingizwa katika pete hizi. Zingine ni za kiroho, zingine ni za asili. Kwa hivyo uwe mwangalifu, nani anakuvalisha pete na anakuvalisha kwa nini, ni ya sababu gani? Kitu kingine ni vitu kama panga, visu, mikuki, vitu kama vile mashindano, vipini. Hizo ni vitu ambavyo ndio uwe navyo, ni vinafaa viwe vyako, wewe ndio ununue mwenyewe na uwe navyo. Usiombe mtu wala usiruhusu mtu kupatia, manake ni vifaa ambavyo vinatumika sana katika kunyanyasa watoto wa Mungu na kuwaletea madhara mbalimbali katika maisha. Jambo lingine ni glasi hizi ambazo ni kama vioo na maglasi, vitu ambavyo ni object za vioo hivi. Usiruhusu kuchukua vioo ya mtu. Wadada mnapenda kutembea mkiwa mmeweka vioo katika mikoba yenu. Unakuta kwamba mnaombana, hebu nisaidie kakio kako niangalie vile nafanana. Ni rahisi sana kuibiwa na kuharibiwa kama unategemea kioo cha mtu mwingine. Kwa hivyo ni vizuri uwe nayo yako mwenyewe, wala usipokee ya mtu mwingine. Na hapa nitaonya pia, usiruhusu chombo hiki cha kioo kiwe katika bedroom yako. Ni njia moja mbaya ya maadui kutazama njia zako. Wala usizoee kutazama kwa vioo za watu, kwa sababu image yako itabaki pale, na ukikutana mtu mbaya ni rahisi anaweza kukuharibia mambo. Kitu kingine ni vitu vyovyote, chochote ambacho ni kitu kiko cheusi, rangi nyeusi au rangi nyeupe, iwe ni vazi, iwe ni chombo, iwe ni chochote tu ambayo kiko katika rangi nyeusi ama rangi ya nyeupe, lazima mwenye anakupeana aelezee maelezo kwa nini kiko katika rangi ile, kwa nini anakupatia chombo kile. Basi ukishajua sababu alafu umeridhika, unaweza chukua ukawa na amani. Hizi ni mbinu ambazo nawapatia ili muweze kuepukika katika mitego ya kuibiwa nyota zenu, kuharibiwa hatima zenu na kuondoa utukufu na heshima ambayo Mungu amekupatia katika maisha haya. Ukiepuka vitu hivi, utaendelea kuwa mwangalifu katika eneo la rohoni na katika masuala haya, Mungu wa mbinguni atakutetea. Asante kwa kuitazama hii video. Kuna mambo mengi nitakuja kuzungumza nanyi, lakini kwa asubuhi ya leo pokeeni hayo machache, yatakusaidia. Asante, tukutane kwa video ijayo. Amen.